Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa heshima na taadhima tumekusanyika hapa asubuhi ya leo kwa ibada takatifu ya misa ikiashiria kuanza kwa shamra shamra za sherehe ya mahafali ya 11 ya kidato cha nne chenye wanafunzi 191, wasichana 60 na wavulana 131. Ibada takatifu ya leo itaongozwa na Father Sami Wafula akisaidiana na Father Georges Kimonge, Father Francis Ilado, Father Kenny Okothi na mimi Father Bubelwa Karongo. Kwa niaba ya uongozi wa shule ya St. Peter Claver, nachukua fursa hii kuwakaribisha wazazi, walezi na wageni wote pamoja na wafanyakazi wote na wanafunzi wa St. Peter Claver na wanambari katika mahafali haya ya 11. Basi tumshukuru Mungu kwa kupiga makofi na tumkaribishe Father Sami Wafula kutuongoza ibada.
Mwimbieni na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina.
Bwana hawahitaji cheo. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi kuona mema? Huuzuia ulimi wako na mabaya, na midomo yako kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Nalimtafuta Bwana na akanijibu, na akaniponya na hofu zangu zote.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kutoka kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa sababu kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Neno la Bwana. Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Ninyi ni chumvi ya dunia, ni nuru ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayotujalia na tunamshukuru kwa uongozi ambao ametupa. Tumefika mahali hapa ili kumshukuru kwa mema yote ambayo ametutendea. Na jambo la msingi ambalo limetukusanya mahali hapa ni kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha nne kwamba wanaelekea tamati mwa masomo yao ya O-level. Na pia si kumshukuru Mwenyezi Mungu kwao tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa walimu ambao wamewaongoza hadi wamefikia hatua hii, kwamba miaka 4 si mchezo. Lakini pia tunapowapongeza tunawakumbusha kwamba ni safari ambayo wameianza, ni safari, ni mwanzo wa safari tu. Na hivyo basi kwa pamoja tuwapigie wanafunzi wa kidato cha nne makofi. Ningependa kwa pamoja tutafakari yale ambayo nilianza nayo katika mahubiri haya, kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Tunapoangalia katika maisha na tunapoangalia injili ya siku hii ya leo ambayo ni injili ya Mathayo, Kristu alikuwa anawazungumzia wanafunzi wake, na hii ni hotuba ambayo imeanza, na wanafunzi hawa walikuwa wameketi sehemu, yeye alikuwa amekaa juu ya kilima akiwahutubia, na watu hawa walikuwa wanajaribu kuangalia mtu huyu ambaye tunasema kwamba tunamfuata ni nani? Mtu huyu ambaye tunasema kwamba sisi Tutakuwa wafuasi wake ni nani? Ndiposa Yesu aliona kwamba kabla hajawaambia njooni twende kwa pamoja, ni vema nikae pamoja nao ili niweze kuwafundisha au kuwaonyesha yale yote ambayo watakuwa wanastahili kuyafanya, yale yote ambayo walikuwa wanastahili kuyatenda. Na katika mlima huo chini yake kulikuwa na bahari ambayo ni bahari ya Galilaya. Na shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea katika bahari hii zilikuwa ni shughuli za uvuvi. Na tunafahamu kwamba kwa wanafunzi wake au wafuasi wake Kristo kuna mmoja ambaye alikuwa anaitwa Petro, ambaye pia alikuwa ni mvuvi. Na kipindi hicho hakukuwepo na friji ambazo tunaziona wakati huu. So Yesu aliona kwamba ni vyema atumie vitu ambavyo vinaonekana au vitu ambavyo vilikuwa vinatumika wakati huo ili kutoa mifano watu hawa waweze kuelewa. Na wavuvi walikuwa wanavua samaki, lakini baadaye samaki wanaenda kuziuza sehemu ya mbali. Sasa swali ni je, walikuwa wanahifadhi samaki hawa kivipi? Kipindi hicho walikuwa wanatumia chumvi ili kuweza kuhifadhi samaki hawa wasiweze kuharibika. Na ilikuwa ni hifadhi nzuri kabisa. Na Yesu akaona kwamba hiki ni kitu cha muhimu sana, ni kitu ambacho ninastahili kuwazungumzia watu hawa ili kwamba niweze kuwaelewesha kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Na mfano huu ulieleweka vizuri na wafuasi hawa. Lakini tunaweza kukaa mahali hapa tukaona kwamba mfano huu ulitumika kipindi kile, hauwezi kutufaa sisi kipindi hiki. La sivyo, mfano huu unatuhusu sisi. Na wakati huu, kwa kuwa wanafunzi wa kidato cha nne ndio ambao tunawazungumzia, au wanafunzi wa kidato cha nne ndio ambao tumekuja kuwapongeza, basi mfano huu ni muhimu sana kwao, kwamba wanafunzi wa kidato cha nne, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini tunafahamu kwamba chumvi ni kiungo muhimu sana katika chakula. Na chakula kikikosa chumvi, kila mmoja wetu hapa atanung'unika. Na kila mmoja wetu hapa atakimbia kwenda kutafuta mahali ambapo chumvi huwekwa ili kuleta ladha katika chakula ili aendelee kula. Vivyo hivyo, ninyi wanafunzi wa kidato cha nne mnakuwa ni chumvi ya ulimwengu. Mnakuwa chumvi ya ulimwengu kivipi? Kuna yale maadili ambayo mmeyasoma hapa shuleni. Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo mmejifunza hapa shuleni. Sio academics tu, lakini jinsi ya kuishi na ndugu zetu. Na tunapoangalia motto ya shule, to learn, to love, to serve, vinaendana sana na yale ambayo tumeyasikia siku hii ya leo, hasa katika Injili. Matendo yetu tunapoondoka hapa St. Peter Claver, tunafaa kujiuliza ni matendo ya aina gani? Yale ambayo tunayafanya yanaashiria kwamba sisi tumekuwa wanafunzi kutoka St. Peter Claver au ni wanafunzi ambao tumetoka shule yoyote ile tu. Je, tunapokutana na watu tunaleta ladha katika maisha yao? Tunapokutana na watu nje, tunajua kwamba kila mara tunafanya community service. Tunapokutana na watu wale ambao tumeenda kuwahudumia, je, tunaleta ladha katika maisha yao au tunakuwa ni watu ambao hatuna maana yoyote katika maisha? Tumeelezwa kwamba chumvi ikiwa imeharibika, Chochote hata ikolee itatupwa na kukanyagwa na watu. Miezi michache imebaki ili mfanye mtihani wenu wa kitaifa. Tunapoangalia katika maisha yetu kama wanafunzi, ni vipi tumewagusa wenzetu? Ni vipi tumekoleza maisha ya wenzetu yakawa maisha mazuri? Je, sisi tunakuwa chumvi ambayo tutatupwa duniani au sehemu ili watu wanapopita waone kwamba hii chumvi haifai kabisa, kwamba huyu mwanafunzi, mtu fulani hafai kabisa. Unapotafuta mahali pa kwenda A-level, inakuwa ni vigumu sana kupata sehemu kwa sababu ya maadili ambayo si mazuri. Inakuwa ni vigumu sana kupata nafasi kwa sababu mwanafunzi fulani hakuweka jitihada katika masomo yake. We have very few weeks remaining for us to do the national examinations. It is not yet over. It is time that you have to sit down and put extra effort so that you achieve what you have been expecting. Wazazi wenu wamekaa pale nyuma kuja kuwasindikiza. Tunastahili kuonyesha hiyo ladha katika familia. Tunastahili kuonyesha kwamba sisi ni watu ambao tumepikwa, tumepikika, na kwamba mtihani utakapokuja tutaweza kufanya kwa ujasiri, na kwamba matokeo yatakapokuja tutaweza kufurahi kwa pamoja. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sote tunajua umuhimu wa mwanga, kwamba kunapokuwepo na giza hatuwezi kuona. Kukiwa na giza kwamba umepoteza hela, itabidi utafute tochi ili uweze kupata kitu ambacho umekipoteza. Vivyo hivyo, maisha yetu yanastahili kuwa nuru ya kuangazia wengine. Maisha yetu yanastahili kuwa nuru, ambacho ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Na nuru hii si kutuangazia tu sisi peke yetu, lakini iwe ni nuru ya kuangazia wengine. Kidogo tunaweza kuwauliza wanafunzi, baada ya masomo yako wewe unataka kuwa nani? Tutasikia majibu mengi tofauti tofauti. Wengine watasema nataka kuwa engineer, wengine watasema nataka kuwa daktari, wengine watasema vyovyote vile. Tutumie vipaji vyetu tofauti tofauti ambavyo tumepewa kuwa nuru kwa mataifa. Tutumie vipaji vyetu kuwasaidia wanaohitaji. Na katika muktadha huu, wanaohitaji ni nani? Ni ndugu zetu ambao tumekaa pamoja nao. Hawezi jua ni hitaji gani ambalo rafiki yako au yeyote yule ambaye umekaa naye analo. Wengine labda ni kusikilizwa tu. Wengine labda ana struggle na concept fulani, anahitaji msaada. Basi tuwe watu ambao tuko tayari kuwasaidia, kwamba chochote ambacho tumekipata, concept ambayo nimeipata kipindi hiki ni kipindi ambacho ninastahili kuwa tayari kuwasaidia wenzangu. Ndiposa kuna kipindi ambacho nilisema unapopata concept na ubaki nayo, uwe mchoyo kwamba hautaki kuwapa wenzako au hautaki kuwaonyesha wenzako, basi hiyo concept ikipotea imeenda hivyo, kuipata itakuwa vigumu. Hivyo basi kipindi hiki ni kipindi ambacho tunastahili kusaidiana. Discussion groups ambazo tuko nazo ziwe ni discussion groups ambazo ni constructive.
Sifu Yesu Kristo. Discussion groups ambazo tuko nazo, ninarudia hiyo, ziwe ni discussion ambazo zinatusaidia. Kila mmoja wetu hapa ametoka nyumbani mwenyewe, hata kama nyie ni pacha, kila mmoja wenu ametoka nyumbani mwenyewe. Umekuja hapa shuleni ili kupata yale ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Wewe kama mwanafunzi wa kidato cha nne, kama nilivyosema, ni mwanzo tu. Ulitoka mwenyewe nyumbani, haujajua jinsi ambavyo wazazi wanahangaika kupata ada ili wewe uwe mahali hapa. Je, kitu gani ambacho utawarudishia wazazi hao? Ni kitu gani ambacho utawarudishia wazazi hao? Wanang'ang'ania maisha ya kwako ili kwamba uwe nuru, na kwamba kipindi hicho ambacho Yesu alikuwa anazungumzia, alitumia mfano huu kwa sababu kupata mwanga wakati wa giza ilikuwa ni vigumu sana, kwamba kwenda kupata mafuta ambayo walistahili kutumia, walitumia muda mwingi sana, ndiposa hawakuweza ku waste anything. Walihakikisha kwamba mwanga wowote mdogo huu ambao wanaupata unakuwa ni mwanga ambao unawasaidia, kwamba ulikuwa ni upumbavu kupata mwanga unauwasha lakini unauficha. Hilo linatuzungumzia sisi kwamba struggle ambayo ulipitia miaka 4 ni kutafuta yale mafuta, na mafuta haya yatakusaidia katika maisha ya usoni. Ndiposa nikarudia nikasema discussion groups ambazo mpo nazo zitakuwa ni discussion groups za muhimu, ama zitakuwa groups za muhimu ikiwa the discussions that you're doing will help each other to prosper. Na tunalipata hilo katika somo la kwanza, kwamba mawazo ambayo Mwenyezi Mungu anawazia ni mawazo ya amani. Lakini amani hii haiji bila sisi kujibidiisha, bila sisi kutafuta amani hiyo, bila sisi kukaa chini na kuangalia kwamba maisha yangu yanastahili kuwa maisha ambayo nitatembea kwenye mwanga. It has been a struggle for the past 4 years. Do not throw that one outside through the window. Wazazi wanahangaika, tunastahili kuwashukuru, na shukrani hiyo si kwamba tunawashukuru tu hao, tutakuwa kwamba tumepata kitu ambacho ni cha muhimu kutusaidia sisi. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na tunapoelekea kumaliza, chumvi haiwi na ladha kwa sababu yenyewe, na mwanga unapokuja haujiangazii wenyewe. Ni kwamba upo pale kuangazia watu, na chumvi ipo pale kukoleza chakula. Vivyo hivyo katika maisha yetu, Tusiwe watu ambao ni wabinafsi. Tusiwe watu ambao tunajiangazia tu sisi wenyewe, au tusiwe watu ambao tupo tayari kuuzima mwanga ambao wenzetu wameuwasha. Posa mtu mmoja akasema kwamba your light will not be much brighter or will not be brighter when you put off the light of others. Hamna siku ambayo utasema mwanga wangu utakuwa mkuu wakati ambapo ninazima mwanga wa ndugu yangu, mwanga wa rafiki yangu. Kwamba mwanga utakuwa mkuu ikiwa sisi sote tutawasha taa zetu, ikiwa sisi sote tutakuwa tayari kusaidiana, ikiwa sisi sote tutafanya kazi kwa umoja kama ndugu. Mmepata elimu ya Kijesuiti. Elimu hii iwe ni elimu ambayo itakusaidia popote ambapo utaangalia kwamba itakuwa ni vema niende nikafanye masomo yangu ya A-level au nitaenda chuo. Kumbuka kwamba yale ambayo nimejifunza, to learn, to love and to serve, hivyo viwe kipaumbele, vitatusaidia katika maisha yetu. Tuwe na umoja ambao unatusaidia katika maisha. Na ndiposa nikasema kwamba chumvi haiwi na ladha kwa sababu yake yenyewe, bali inakuwa na ladha kwa sababu ya watu ambao watatumia. Na mwanga hautoi mwanga kwa sababu yake mwenyewe, unatoa mwanga kwa sababu ya watu ili waweze kubenefit. So look at yourself. How are you the salt of the world? How are you the light of the earth? How are you helping others to make sure that they have some light in them? Tusiwe watu ambao we become too much. Chumvi ikiwa nyingi hatutakula chakula hicho, lakini ikiwa kiwango kizuri, then we will be able to enjoy that food. Mwanga ukiwa mkali zaidi, wengine tutapunguza ule mwanga so that we can see properly. So it is a time that we have to reflect deeply into this. Ni ninyi wenyewe mlichagua masomo haya. We have to look at that aspect that mawazo ambayo Mwenyezi Mungu anatuwazia ni mawazo ambayo ni mazuri, mawazo ambayo yatatupa mwanga, mawazo ambayo yatafanya sisi tuwe chumvi ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya maombi. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Zaidi ya matoleo haya mlioyaona, kuna zawadi nyingine walioitoa kwa kanisa wanafunzi wa kidato cha nne. Kwa hiyo nawakaribisha Didas, Blessing, Michelle, Diana, Shedrack waje hapa mbele waelezee hiyo zawadi nyingine, alafu baada ya hapo Father kiongoza ibada ataenda kuibariki. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama kidato cha nne, mmeona baadhi ya vipaji tulivyotoa hapa. Pia kama sisi darasa tuliweza kuchangia na tukanunua kabati kwa ajili ya nguo za mafadha na baadhi ya watumishi, kwa kuwa madarasa yaliyopita walinunua nguo za watumishi na mapadri, kwa hiyo kabati halikuweza kutosha, na sisi tukaamua tuongeze kabati kama sehemu ya shukrani, kwa sababu kanisa hili tumeona likibadilika sana tangia form 1, na hivyo kwa kuwa tunaelekea kuondoka, hiyo ni zawadi ndogo ambayo tumeweza kutoa kama kidato cha nne.
Basi tutawakaribisha hawa viongozi wenu pamoja na wale walioleta matoleo kama wawakilishi pamoja na wapiga picha tunapoenda kubariki hilo kabati. Karibu.
Askofu wetu Kinyaiya na msaidizi wake Kibozi na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia ikiwa na mafumbo, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika